Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Haji Manara ameweza kuposti video. Alikuwa akimpa pesa Zuchu. Unaona bwana, alikuwa akimpa pesa Zuchu na alikuwa kama akimtunza fulani hivi. By the way, tunafahamu nimetoka kuletea story kwamba juzi kulikuwa na party pale Madale. Na hii party bwana, watu wengi wanajiuliza kwamba ilikuwa ni ya nini, lakini mpaka sasa hivi bado haijajulikana kwamba ilikuwa ni ya nini. Na katika ile party kulikuwa pana mastaa wengi kadha wa kadha. Kulikuwa na Zuchu, Haji Manara, kina Diamond Platnumz, Ricardo Momo na watu wengine wengi kadha wa kadha, au sio? Sasa hapa bwana, kuna video ambayo Haji Manara ameweza kuiposti akiwa anampa pesa Zuchu, nadhani tuiangalie hapo.
Wako peke yako, kashifa na vicheko na kucheka wenzako, wewe unasema wako si wako peke yako, ni wako
Haji akubali kuonewa, Haji akubali kuonewa.
wako
Hiyo ndio kauli ya Haji. Haji akubali kuonewa.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia hapa Zuchu tu, Haji Manara akaja akaandika kwamba hivi nani aliyeturoga wa Bongo? Hivi kweli waachane kisha mimi bado nitoe milioni 5 yangu ya watunza? Unaona bwana. So hapa Haji Manara anachokisema ni kwamba hivi ni nani aliyeturoga wa Bongo? Hivi kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waachane, alafu mimi bado nitoe milioni 5 yangu ya tunza? Alikuwa akimtunza hapo Zuchu na Haji Manara anasema kwamba ametumia zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo hapa ametufunulia siri kwamba sio kweli hawa watu hawajaachana. Hawa watu hawajaachana, na inawezekana ikawa ni kweli wale waliosema kwamba inawezekana hiyo party ikawa ni ile ya kwamba ndugu wa Zuchu amekuja kumsalimia Mama Dangote na kupanga kuhusiana na jinsi ambavyo ndoa itafungwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So mdogo mdogo tu hivi mwisho wa siku utakuja tusikie bam, ndoa hii hapa imeshafungwa. Haji Manara anaendelea kwa kusema kwamba yes, na wale walioaga wameenda Kili Marathon na wapo hapa hapa Dizim wamejifungia sehemu, msiwe na hofu, tuwasiliane niwauzie medali kwa bei che kuanzia kilomita 5, kilomita 10, 21 hadi 42. Anasema tutakupiga mpaka picha ukiwa unatimua mbio. Tunatumia msitu wa Mabwepande. Anasema ni checking box tafadhali. Huyu akaja akasema, Shaffih Dauda akaja akasema fara sana we jamaa ujue. Haji Manara akaja akamwambia kwamba Shaffih Dauda, njoo nikupe medali yako brother. Wenzio kina Edo Kumwembe, Oscar Oscar, nimetoka kuwapiga picha Mabwepande, wanaringishia homu mida hii. Anasema medali sio bei, ni kuanzia 400,000 moja. Yakaja akasema kwamba kwani huyo mzee mna ugomvi gani nyinyi wazee? Yakaja akasema Bugatti ni mmoja tu. Anasema kwamba mwenye nazo anaongezewa, ila asiyekuwa nazo atanyang'anywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Yakaja akasema mkubwa. Yakaja akasema hela za kutunza huwezi kuja na wallet, unakuja na begi. Kwa sababu kwamba wewe hizo sio za begi anazo. Yakaja akasema kama huna ni wewe, na kama huna bora uache. Diamond Platnumz ni Baba Levo anasema kwamba Diamond in Baba Levo's voice. Party za kwao chawa hazibebi, power hazibebi. Party zetu hasa anavotuletea zile fujo mbili, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Haji ulizaliwa jamaangu, unatoa medali za michongo. Nimekushindwa kwa kweli. Yeye akaja akasema kwamba hivi umelogewa Uyole au Chamanzi wewe? Mwingine akaja akasema yani huyu jamaa huwezi kumchukia milele, lazima kuna siku utamfurahia. Kwa sababu kwamba mbona mambo pande jamani? Kwa sababu kwamba nimecheka kweli kama mbwa, huna akili wewe. Eti msitu wa wapi vile? Mwingine pia akaja akasema hapo kwenye picha za msitu wa Mabwepande umenichekesha kinyama. Itakuwa sasa kwamba yule jamaa wewe unajua sana ise. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu?
Anasema kwamba ongeza chumvi Bugatti, hivi wanaachanaje kwani walikuwa wapenzi? Anasema kwani si kaka na dada hao? Da, Tanzania nchi yangu bwana. Kwa sasa kwamba hizi hela ambazo huwa mnaziharibu kwa nini msizielekeze kwa mayatima, wagonjwa, walemavu na watu wengine wenye shida za kimaisha? Yakaja akasema kwamba wanaziharibu vipi na wana enjoy life. Anasema kusaidia wengine mayatima haina maana watu wasi enjoy life. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema